Karibu katika chaneli yetu ya JWS Clinic. Ninaitwa Dr. Jimmy. Leo niongee na wewe mwanamke, niongee na wewe mama juu ya changamoto ya kubana uke. Wengi tumekuwa tukipata maswali mengi namna ya kubana uke, na unakuta uke umeweza kulegea, ile misuli ambayo inabana ule uke imeweza kulegea. Kuna vyanzo vingi ambavyo vinapelekea kulegea, tumeshaongelea kwenye video ambayo imepita. Leo tutaongelea namna ya kubana uke, kubana uke wako uwe mzuri, yani uwe mzuri. Ukiwa na uke mkubwa, kuna changamoto ambayo wanaipata wengi, wanaipata na wengi wanajihisi comfortable wakati wa tendo la ndoa, kwa sababu ule uke unakuwa haujabana. Sasa kuna namna, ni namna gani sasa ya kuweza kuondokana na hii changamoto? Namna ya kwanza ni kuwa na mlo sahihi, kupata mlo sahihi na kupata mlo sahihi hasa ule ambao unahamasisha uzalishwaji wa homoni ya estrogen. Nilishaelezea huko homoni za mwanamke. Mwanamke ana homoni sita, na homoni ambayo inamtawala sana mwanamke ni homoni ya estrogen. Kwa hiyo ukipata vyakula ambavyo vinahamasisha uzalishaji wa homoni ya estrogen inapendeza sana. Utatumia kama unga wa komamanga, unga wa mbegu za watu, unga wa mbegu za embe. Ni unga mzuri ambao unahamasisha uzalishaji wa homoni ya estrogen ili kuweza kule kubana ule uke wako. Sasa ni vitu gani utafanya? Kitu cha kwanza ni kufanya mazoezi ya Kegel. Mazoezi ya Kegel ni mazoezi mazuri sana kwa mwanamke. Mara nyingi haya mazoezi wamekuwa wakiwachia wanaume, lakini ni mazoezi mazuri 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 sana kwa ajili yako mwanamke, kwa ajili ya kubana ule uke. Kama ufahamu hayo mazoezi ya Kegel, kwenye video ambayo imepita tumeelezea kabisa vizuri hayo mazoezi ya Kegel yanafanyaje, yanafanywaje. Lakini kitu cha pili cha kuweza kutumia, tunatumia maziwa ya mtindi. Maziwa mtindi unakunywa glasi moja asubuhi, glasi moja jioni. Jizoezi sana kutumia maziwa ya mtindi kwa sababu maziwa ya mtindi huwa yanahamasisha kuwepo kwa bakteria wazuri kwenye uke wako. Ina maana wale bakteria wazuri waondoa wale bakteria wabaya ambao wanakuletea infection kupelekea uke wako kuweza kupwaya na kuwa mkubwa. Lakini pia tumia vitunguu saumu. Vitunguu saumu ni dawa moja nzuri sana, nzuri. Yaani hata kama una changamoto hii, basi kuwa una meza punje za vitunguu saumu tatu mara tatu. Tatu asubuhi, tatu mchana, tatu jioni. Unameza tu, unameza na maji ya uvuguvugu. Katakata viwe kidogo, yani katakata viwe vidogo misili ya vidonge. Halafu uweze kumeza na maji ya uvuguvugu asubuhi, mchana na jioni. Lakini nyingine ya tatu, kutumia unga wa komamanga, unga wa komamanga na unga wa mbegu za komamanga na unga wa mbegu za embe. Tunafahamu ni dawa nyingine nzuri sana ambayo wewe unaweza ukaitumia ukiwa nyumbani. Ukipata unga, unakuwa na maji ya uvuguvugu kwenye glasi ya kawaida, utachota ule unga kwa kutumia kijiko cha chai, unakoroga, unakunywa. Fanya hivyo asubuhi, fanya hivyo mchana, fanya hivyo jioni, utaweza kupata matokeo mazuri. Lakini nyingine, tuna wengi wanatumia pia mshubiri. Wanatumia mshubiri ile aloe vera. Aloe vera mara nyingi unahitajika ule utomvu wake, ingawa hii imekuwa ngumu kwa wengi, lakini ni nzuri sana. Ule utomvu wake unapakaa kwenye ule uke, unapakaa. Fanya asubuhi na jioni, fanya asubuhi na jioni. Ni dawa moja nzuri sana na ambayo imekuwa ikiwasaidia wengi sana. Kama kuna kitu ambacho wewe umeweza kukitumia na kimeweza kubana uke wako, basi tufahamishe hapo kwenye comment ili na watu wengine waweze kujifunza zaidi. Kama ni mara ya kwanza kututembelea sisi, basi usisahau kusubscribe ili kuweza kupata dondoo za kiafya ambazo tunazituma kila siku. Karibu.